Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. At-tarbiya hiya insha'u shay'i fi 'aishi waladin halan fahala ila haddi tamam. Tunachotakiwa kusoma hapa ni malezi, ndio msingi wa jamii bora. Ni kwamba kikiwa na makusudio kwamba malezi bora huzalisha jamii bora, na malezi yasiyokuwa bora au malezi mabaya huzalisha jamii mbaya. Mada ya malezi ni muhadhara mkubwa, lakini tugawanye haraka haraka kwa sababu mambo mengi yanatakiwa kufanyika hapa. Malezi hugawanyika sehemu tatu. Ukitaka kulea mtoto awe bora, na akiwa bora kutapatikana jamii bora. Ukitaka kulea, zingatia kwamba malezi yapo ya aina tatu. Moja, kuna at-tarbiyatul aqliya, malezi ya akili. Maana yake ni kwamba ni psychological upbringing. Na kuna malezi ambayo ni at-tarbiyatu ruhiyya, malezi ya kiroho, spiritual upbringing. Na ya tatu ni at-tarbiyatu albadaniya, malezi ya mwili, viwiliwili. Jumla ya haya malezi matatu, wataalamu wa ilmu ya tasawuf wakatengeneza malezi aina mbili kutokana na haya matatu. Kuna at-tarbiyatu al-arwahi, na kuna tarbiyatu al-arwah na tarbiyatu ashbah, malezi ya kiroho na malezi ya viwiliwili. Malezi ya kiakili, lazima uwe makini katika malezi kuhakikisha kwamba malezi yako yanaitengeneza akili ya mtoto, malezi ya kisaikolojia, na haswa katika haki. Mfano wa hivyo ni ukiwa ni mzazi, lazima umuonyeshe na umfundishe mtoto haki ni ipi. Nu'man ibn Bashir, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba nizungumze ya malezi ya saikolojia tu tumalize. Nu'man ibn Bashir alipewa zawadi kubwa sana na baba yake. Mama yake ambaye ni Amra ibn Rawaha, bintu Rawaha, akamwambia mzee Bashir, siridhiki, mimi siridhii umpe Nu'man zawadi hii hata tushhida Rasulullah, mpaka mshuhudize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimempa fulani zawadi, nimempa Nu'man bin Bashir. Mzee huyu Bashir akasikiliza ushauri wa mkewe, akamwendea Mtume. Mtume akamwambia, Je, umewapa watoto wako wote kile ulichompa Nu'mani? Hal a'taita saira waladin ma a'taita Nu'mana? Je, umewapa watoto wengine kile ulichompa Nu'man? Akasema hapana. Mtume akamwambia, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, mwogopeni sana Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu kwa watoto wenu. Hii ni atarbiyatul aqliya, Mtume alikuwa anaichunga malezi ya kiakili, kwamba usipowaonyesha watoto wako, yani ukikosesha, idha ftaqatta, yani idha ftaqadati almusawatu baina alawlad, idha ftaqadat, kwamba ikikosekana musawa, usawa baina ya watoto, ikawa unabagua mtoto huyu na yule na yule, athari inayopatikana ni athari ya kisaikolojia. Tayari ushaingiza mtihani. Hii athari mtoto ataona, anakuwa na hiyo, kichwa kinachukua na akili inachukua. Matokeo yake baba unatengeneza wakatili ndani ya familia yako. Aadhana Allahu min dhalika. Mfano mwingine wa malezi ya kisaikolojia ni hawa watoto unavyoona hawa. Hawa watoto wanapata malezi ya kuona. Yale malezi ya kuona yanakita katika akili, inatengeneza saikolojia ya mapenzi na kujali dini. Kwa hivi kuhudhurishwa, ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Hussein na Hasan. Alipokuwa kiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wale wanamparamia mgongoni Hussein na Hasan, lakini alikataza kwamba wasiondoshwe mgongoni. Kwa nini? Ilikuwa na walea hawa malezi ya kuona. Kuona kuna athari kubwa sana. Kuona kunaweza ukasababisha kitu kinachoitwa post traumatic disorder syndrome, hali ambayo ilimpata sahaba Said bin Amir al-Jumahi. Huyu wakati ni mtoto mdogo alimshuhudia Khubaib bin Adi, sahaba wa Mtume Muhammad, ametundikwa kwenye mti kama vile ndivyo ilivyo, alikuwa anasulubiwa, akafungwa kamba huku na huku. Tukio lile miongoni mwa walioshuhudia ni Said bin Amir al-Jumahi akiwa mtoto mdogo, likaathiri. Alimuona anavokatwa kiungo kimoja kimoja, anakatwa kidole kinatupwa, akatwa kiganja kinatupwa, kidogo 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 kidogo, mpaka akabaki kipande kidogo tu. Tukio lile alilishuhudia akiwa mtoto mdogo. Wazazi walioruhusu tukio lile, mtoto wao ambaye ni Said bin Amir al-Jumahi kuona namna anavyouawa Khubaib bin Adi, walimpa tabu katika utawala wa Saidna Umar bin al-Khattab. Yule bwana ni mmoja katika viongozi walioshtakiwa kule Himswa na wananchi. Alipofika Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab akauliza, mwaonaje uongozi wa Said bin Amir al-Jumahi? Wakasema huyu hatufai. Kwa nini? Moja ya sababu tatu alisema anaanguka.
Huwa akikaa hivi anaanguka. Halafu siku zote ni msononevu, mtu ambaye hacheki na mtu, hafurahi na mtu. Akaulizwa akasema, mimi Sayyidina Umar bin Khattab Amir al-Mu'minin niliwahi kushuhudia kifo cha Khubayb bin Adi, niliona kwa macho yangu. Kuona kule kuliniathiri tangu mimi ni mtoto mpaka leo. Akapata post traumatic disorder syndrome kwa sababu ya kuona. Moyo wake ukaathirika kiasi hawezi kuhimili jambo kubwa. Ukitaka jamii iwe bora, tukitaka jamii iwe bora, tuhakikishe katika malezi twawazuia watoto kuona yasiyofaa. Niwaulize hadhirini, ni wangapi baina yetu tunaoswali swala tano tunaofuatilia picha zinazo watoto wetu wanazoangalia kwenye luninga, kwenye TV? Wengi watoto wameshaathirika kisaikolojia, tayari ni wakatili kwa kuangalia sinema za kikatili. Ni mtoto mdogo lakini mkatili. Basi ule ukatili unapanda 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 mpaka wanapatikana wakatili wengi katika jamii. Mwisho inakuwa ni jamii iliyoathirika kisaikolojia kwa kuangalia tu nini anachoangalia mtoto wako. Uislamu umezingatia, kwa sababu kile unachoangalia kinaweka picha ndani ya ubongo. Kila unachoona, ndio maana tukakatazwa kuona haramu. Asli ukatazwa kuona haramu ni kwa sababu kuona kwaweka alama katika moyo, si kuona tu na kusikia. Tuangalieni watoto wetu wanasikia nini. Sijui katika malezi haya ya watoto, ikiwa mama ni mwenye kuswali swala tano, walillahi alhamdu, mwenye kusimama usiku, mwenye kufunga, mwenye hija nyingi, lakini baba ni mvuta bangi, baba ni mtu wa kutukana masaa yote, baba ni mtu wa kumpiga mtoto masaa yote, mama masaa yote. Huyu mtoto lazima ataathirika. Sasa nikwambieni kitu, watoto they are so sentient, wana hisia kali. Yaani Mwenyezi Mungu alivyojalia katika hisia, watoto kihisia wanaokota zaidi kuliko watu wazima. Moja ya jambo linaloathiri malezi ni ugomvi baina ya baba na mama mbele ya mtoto. Ukigombana baba na mama mbele ya mtoto, moja ya athari ya kisaikolojia itakayopatikana ni kwamba yule mtoto anatengeneza huzuni ya ajabu kumwonea huruma nani? Mama. Lile jambo halifutiki, ile huzuni inakwenda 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 mpaka yule mtoto anakuwa kama mjinga mjinga hivi, na namna yake sasa atakayoiona ni nzuri ni kuvuta bangi. Imefahamika katika tafiti za wataalamu, idadi kubwa ya wanaotumia madawa ya kulevya hivi sasa katika umri mkubwa ni magombano baina ya baba na mama na talaka. Mtume kusema abghadhu halalin inda Allahi at-talaq, kwamba halali ambayo ni abghadh, Mwenyezi Mungu anaichukia sana ni talaka. Unajua kwa nini ni talaka?
Ni kwa sababu moja, mtoto hakuna furaha anayoiona kama kumuona baba na mama wanacheka. Ndugu zangu ambao tunao wake nyumbani, hatuishi peponi. Uwezekano wa mtu kugombana na mke wake upo, lakini mgombane huko chumbani huko yaishe, finyaneni mnavyoweza. Mkimaliza kufinyana, mkitoka mbele ya watoto chekeni, kwa ajili ya kuwapa msaada wa kimalezi ya watoto, msaada wa kuona. Utakapompiga mateke mkeo, ambaye huyu mkeo ana haki nyingine, ni mama wa mwanao, hausione kama lile limepita tu, hili litakuja kukuathiri huko baadaye. Huyu mtoto anaweza akawa mvuta bangi huyu, akiambiwa tu kuna kitu huwa kinaondoa huzuni haraka, kinaondoa stress haraka, nao ni bange au shisha au skanka, smart jini, vitu kama hivyo, mirungi yote. Vijana wengi wanaamini kwamba ile inaondoa mawazo. Wakati mwingine mawazo ni kile alichokiona akiwa mtoto, ambao miongoni mwa hayo tupeane msaada hapa kwa kisaikolojia ni kugombana baba na mama. Malezi ya kwanza ya mtoto muhimu ni kuona furaha ya wazazi wawili. Yaani hapa umemudu sana. Wakifurahi watoto, wakiona wazazi wanafurahikiana. We angalia kama ulimpa mkeo talaka, miaka mingi imepita, halafu mume akaja, baba akaja, wewe ukaja kukutana na yule mwanamke, alafu mkawa mnacheka mnafurahi. Unajua watoto watakuwa wanashughulika kupiga picha huku wana furaha kubwa sana, wanatamani kusema kwamba rudianeni, lakini hawana mdomo huo. Ni kwa sababu kuna kitu kimeshaathiri ndani ya moyo. Said bin Amir al-Jumahi, sahaba huyu wa Mtume Muhammad, ilimpelekea mpaka kuathirika, mpaka kuanguka, post traumatic disorder syndrome. Kwa hiyo matelevision huku nyumbani muhimu sana kukagua, ndugu zangu. Kama ulikuwa hukagui, anzia leo. Mtoto wako anaona nini, anasikia nini? Mlango wa pili wote unazungumzia malezi, wote unazungumzia malezi. Mababu wale 21 wote waliotajwa wale, mpaka akapatikana Mtume Muhammad. Moja ya somo kubwa tunaolipata ni kwamba wakioana waliokuwa wema na wazuri hupatikana kilichokuwa kizuri ambacho ni Mtume Muhammad. Huko tusiende, tusifike huko, tutarefusha muda na mambo yako mengi hapa. Jambo si hili moja la kusema, na hata pia hivyo nimerefusha, lakini nimeona tuguse upande wa saikolojia tu katika malezi ya watoto. Tuache huo upande wa kiroho na upande wa kimwili. Wako wasemaji wengi, hasa Mwenyezi Mungu akajalia akapita huko, siwapitishi huko, lakini si ajabu akapita huko. Mwenyezi Mungu ajatujalie kila la kheri, aibariki hadhara hii, na pia niombe ruksa kwenda katika hadhara nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.